Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ pia ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka DRC. Ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV, tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Karibuni sana ndugu jamaa na marafiki, na kumbuka pia Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na sisi, tumia hizo namba ambazo unaziona hapo ili tuweze kuwasiliana moja kwa moja. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the Online King from USA, Dedone Buto Tokizabe Aiba, ukiwa unasikiza Baraka1 TV, pia bila kumsahau Kashosi kutoka Australia. Ndugu zangu, swala la wazalendo na UPDF, kuna siri kubwa hapa kati ya FARDC, UPDF na wazalendo, na hii siri ambayo iko hapa wengi hawaijui. Ni wazalendo wa aina gani ambao wako wanapigana na FARDC na UPDF, na wako wanapigania nini na ni maeneo gani? Kabla ya kuzungumza mengi sana, nataka turudie tujikumbushe kidogo maneno ya kamanda. Baadhi ya maneno ya kamanda, wa FARDC. Wazalendo wakipita, baada ya muda kujapita, UPDF nani ADF NALU wanapita wanamasakre watu. Unasikia pale? Wazalendo wakipita, Wamaimai wakipita, baada ya muda ADF wanakuja wanamasakre watu. Nendeni kule kwenye tuko tunapigana na adui Rwanda M23. Sie mtuachie hapa tudili na ADF. Sasa shida iko wapi? Eske ushasikia vita ya wazalendo wanapigana na ADF NALU? Ni boss, haiko sana. Ni masaa moja moja wakishindwana kwenye langaji. Lakini operation ya kuwasaka ADF iko mikono ya FARDC na UPDF. Wazalendo wakipita tu hapa saizi, baada ya madakika ADF NALU wanashuka wanaua watu. Sasa tujiulize, wazalendo wako na mahusiano gani na ADF? Hebu tumsikize kamanda kwanza. Tumsikie kamanda anazungumzia nini hili swala. Yaani hapa ni kabla ya mimi kushuka sasa na maditai mengine. Tumsikie kwanza komanda anasema nini juu ya hili tatizo. Huyo.
Hakuna wazalendo hapa. Wazalendo ashuke wapi? Aende ku front, aende kule Kanyabayonga. Munaifuata vizuri. Wazalendo, wazalendo Kanyabayonga. Kama unabakia huko hauna wazalendo, huko bandit, criminel, voleur ja kusumbua watu. Hapa Mangina watu wanaanza kuwaingilia na kuiba pesa na masilaha ya kusema ni wazalendo. Na shefu yabo mnamuya kama ni Kindenga, kama ni Kindenga, kama Kiandenga. Ile mambo wale wote wanajiita wazalendo na wapatia muda kidogo wakuye Beni washuke wapi? Kanyabayonga. Hii eneo sipende kuona ta wazalendo hata huyu. Najua mnawapenda 1000% ni watoto yenu. Juu mweye mnapenda kubaencourager. Bende bapigana na benye Rwanda kule, haiko hapa. Hapa hakuna envahisseur. Sie tutapigana na ADF. Bo bende bakajichunge na jeshi yetu ingine huko huko, bapigana na nini? Na M23 na Barwande kule. Mnaifuata vizuri? Hamutapiga mikono juu Mungu na encourager bêtise. Sasa kuanzia leo ule wote atengea mwile complicité tamufunga. Munanifuata bien? Upende au upende, tutarudisha amani. Kama uko complice, on va t'arrêter. Ese mimi nilitiaka vote ni kuya hapa. Murinileta. Bya mingi balipita hapa si balienda. Na mimi kesho tafanya nini? Taenda. Me mui periode niko hapa ifo turudishe kimya. Mupende mkupende tutarudisha nini? Kimya. Ukakuwa complice tutakufunga. Hata Kinshasa tutakupeleka. Mnaifuata vizuri? Kama unapenda kucontribuer amani, mucontribuer amani. Mwache kusumbua wamama bure.
Wamama wanateseka, watoto waende kwa masomo, watoto wanakimbia, wazazi wanahangaika juu ya complicité yetu. Niko na mahabari ingine ifoishi, nikasikia banasema mahakama ni Maimai kama ni mawazalendo bakipita hapa 2 jours ADF anakuya. Ile mambo taifuatilia, taifuatilia mpaka mwisho. Oh, kama Maimai kana alipita akizunguruka akitoka 2 minutes ADF anakuya. Il faut kujua quelle complicité entre ile Maimai na ADF. Ile mabitu ifo ikomeshwe na ishe. Batoto wanateseka, bamama banasumbuka, mebenye kwa la base mpaka bagarçon bale banaume na bale banaume nani kuna bapie koko batu biko nyuma yao. Tutapasha kufuatilia tujue nani kwa la base ya kucréer insécurité ma ngina ole mudévelopper, akutakuwa développement kama kuko insécurité.
Yes. Nafikiri tumesikiza hapa. Ndugu zetu wazalendo, sio kwamba watu wanawachukia wazalendo, sio kwamba UPDF, FARDC wako na beef na wazalendo. Mtu ambaye niliongea naye kutoka Beni ananiambia, ndugu yangu, huko bafo wazalendo, kuna watu wako naingia mu uzalendo juu ya tamaa, rushwa. Wengine wako na madeni ya watu mu maaveni, mu makartier, wanadaiwa, hawapendi kulipa, wanaingia mu wazalendo. Ndio unajua ikiwa mzalendo hautamdai. Tunaelewana pale? Aina mbili ya watu, tamaa na wenye kujawa na madeni ya watu. Sasa hawa wako wana collaborate na ADF. Kama ulisikia kamanda alisema kwamba wakipita tu wazalendo, baada ya muda ADF wanakuja na huo watu. Donc ni watu ambao wanajuana, wana collaborate. Ndio maana FARDC na UPDF wanasema sisi ndio tuko na Operation Shujaa. Na Operation Shujaa ni ya kumsaka nani? ADF. Sasa nyinyi hamtabakia hapa, hamko include katika hiyo operation. Nendeni kule Walikale, nendeni Kivu ya kaskazini ya kusini ama Rutshuru, Masisi, kule ndo kwenye mzalendo anahitajika aende. Lakini hii ya huku mtochie sie. Unaona? Hii mtuachie sisi, tutadili na ADF. Mambo yanakangala. Wazalendo wanakangala. Et c'est vrai. Huku wazalendo mpaka Lubumbashi. Sasa nikiuliza mzalendo wa Lubumbashi unatia kamba barabara, unawekea nini? Mzalendo wa Manyema unatia kamba barabara, unawekea nani kamba? Mzalendo mwenye ku province ya Tanganyika unaweka kamba barabara, unawekea nani kamba barabara? Effort de guerre ya nani? Iende wapi? Kuya huku huko mwana wenye balitoka Manyema banakuya huku, oh tunaenda kufro Uvira, endo vitu balikuya huku. Abakupiga hata risasi. Oh tunarudia. Ushelewa? Huko mzalendo ndio. Lakini kazi yako sio hapa, nenda kufro. Leo niwapatie fact moja. Fact moja ambayo iko real. Sisi tunatumia hii njia ya Uvira Fizi, Uvira Plaine, yote Fizi hivi, Mamisisi kwenda mpaka nani Kalemie. Kamba ambazo wazalendo wako nazo barabarani, na unaangalia mzalendo unasema eske huu ni vrai mzalendo ama huu ni faux mzalendo? Yeye iko pale juu ya franga tu. Zile kamba haziko juu ya kuwa naambia watu ke balipe franga par force, hapana. Ile ni contribution, mwenye iko na mchango anakuchangia. Mebiko nalazimisha mtu alipe kama hauna, inakuwa ni mambo mengine. Mtu anasharge risasi chaka chaka juu ya 1000 francs tu.
Juu ya 1000 francs anasharishia sema atakupiga risasi. Kumbe Ivan, uko hapa kukamba, uko unalomba franga. Mi sina, utatoa tu. Hawa ndo wazalendo ambao FARDC na UPDF iko na trake maeneo ya Beni. Sawa? Wafo wazalendo. Sasa huyu mtu akanambia hapana, wale ni wafo wazalendo wako wanakolabore na ADF NALU. Na kumbe kwa hiyo ndugu zangu, ambacho tutazungumza hapa ni nini? Wafo wazalendo ndio wako wanasakwa na UPDF na FARDC. Bavre wazalendo biko kushande bataille. Sawa? Bavre bazalendo biko napigana. Kamatia ngambo ya milima ya Fizi. Bavre bazalendo biko napigana na Twirwaneho Red Tabara kule kumilima kwa plateau. Me bafo bazalendo ndo biko mubarabara ya route nationale numero 5. Biko na menace batu na mafranga kila wakati. Wakati serikali ilisema kwamba wazalendo wote biko mu makamba mubarabara batoe mabarriere sababu me hawasikii. Kumenase batu ndo kumenase batu. Ah, niambie batu sabale watu kama hao unataka tuwafanyeje? Na mimi niwaambie kitu kimoja kwamba raia inawapenda ndio, lakini mkiendelea kunyanyasa raia, raia inawachukia. Unaona M23 walivyokuja Bukavu, Goma, oh, watu walisema wayomba, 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 wayomba. Apres siku ya pili myomba anaanza kubaka, myomba anaanza kuua, myomba anaanza kuiba, myomba anaanza hivi, watu wakawachoka. Leo hakuna mwenye anatamani kusikia hata jina M23 Bukavu na Goma, hakuna. Na nyinyi pia wazalendo ni ndugu zetu, sisi tunapambana kwa ajili yenu. Surtout si waandishi wa habari. Mnatakiwa mkuwe mnatujua kwamba huu ni mwandishi wa habari, huwezi zungumza naye kauli mbili mbovu. Niko naenda kazini, nipe njia. Rais. Sisi tukiendaga tunakutana na wazalendo ambao tunajua kwamba hawa ni wa CNPSC, wa Biloze Bishambuke, tunakutana na wazalendo wenye kujielewa. Unajua Rajabu unapita, okay sawa sawa. Sababu tunafanya operation nyingi kwa ajili yao. Bavre wazalendo, mebafu ndio biko natia jina ya mzalendo kuonekana kuwa mbovu kwa level ya kitaifa. Unaona? Kwa hiyo kusakwa kwao ni kutokana na tabia zao za wafo wazalendo ambazo wako wanazifanya. Haiko tu kwa sababu tu kamanda wa FARDC na UPDF wamezungumza, hapana. Mzalendo ambaye anataka kupigana na kusaidia nchi yupo kule kwenye uwanja wa mapigano, sio barabarani. Haya ndio mambo ambayo yako yanaendelea huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ambako UPDF na FARDC wako wanaanza kutwangana na waza waza ambao mimi hao tunawaita fake wazalendo. Haiko ba vrai wazalendo. Juu vrai mzalendo hawezi collaborate na ADF. ADF ni muuaji. Ni sawa na nani jinsi Rwanda iko na lilia FDLR, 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 ndio gisi tuko nao wako na lilia ADF. Kwamba watu ni wauaji, wana masakre watu, na of course unaona mauaji ADF inafanyaka. ADF ni wauaji wa hatari sana. ADF nalo wale ni wauaji ambao hawafai kuishi ndani ya nchi hii. Lazima wasakwe kwa hali yoyote. Lazima wasakwe kwa hali yoyote. ADF hawafai kuishi ndani ya nchi hii. Na ndio maana unakuta wafua wazalendo wenye wako wanashirikiana na ADF wako wanapigwa na UPDF pamoja na FARDC. So hiyo kwangu mimi siwezi nikaencourage, oh wanapiga na wazalendo. No, no, wanapiga for wazalendo. So wazalendo fake wakipata cha mtemakuni kutoka kwa UPDF na FARDC. Sawa? Wazalendo wakiona cha moto kutoka kwa UPDF na FARDC. Na sio n'importe kile mzalendo, hapana. Ni wale fake. Nafikiri kwa hapo tutakuwa tumeelewana vizuri sana. So hii ni B1 TV. Nafikiri ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko mnatusikiliza, tuende tuishie pale. Mengine tukutane majira ya saa 12 kwa mitazamo mbalimbali ya wananchi. Chao chao.